Do you know the birth line, the genealogy of Jesus? In his family line, from Abraham to Joseph, there are a lot of wrongs. People who did not deserve to be in the family line. Number one, Abrahamu alimzaa nani? Isaka. Isaka akamzaa nani? Yakobo. Yakobo akamzaa nani? Juda. Juda alizaa mtoto. Huyo mtoto alitoka wapi? Juda alienda akaoa nje ya uzao wa Israeli. Na alipooa akazaa watoto wavulana. Mtoto wa kwanza alikuwa anaitwa Er. Huyu mtoto Er akaenda akaoa msichana mwingine. Na huyo msichana alipewa na Juda. So Er was very evil and sinful. Na akakufa. Alipokufa, Juda akachukua mtoto kijana wake mwingine akapeana kwa huyu msichana. Huyo kijana akakataa kuzaa na huyu msichana. Mungu akamuua. Akapeana kijana mwingine. Huyo kijana mwingine akakataa kuzaa na huyu msichana, kwa sababu alikuwa anasema nikizaa na huyu msichana mtoto ataitwa mtoto wa Er. Hiyo ndio ilikuwa sababu yao. Mungu pia akamuua huyo. Sasa ikabaki kijana wake mdogo anaitwa Sheila. Juda akaangalia akasema, hata nikipeana huyu pia. Akamwambia huyo msichana, we subiri kidogo, wakati ambapo kijana wangu atakuwa amekomaa nitakupatia huyu kijana. Huyu msichana akasubiri, kijana huyu akakomaa. Juda akasema, hata huyu kijana wangu akienda kukaa na huyu mwanamke atakufa tu, so sipeani. Na akanyamaza. So yule mwanamke akaenda kwao, anasubiri Sheila akomae. Na Sheila amekomaa na hataki kuoa yule msichana, sababu baba amemwambia ukimuoa utakufa. Yule msichana akaenda akajifanya kahaba, na Juda akaenda kutembea maeneo hayo na rafiki yake. Alipoona yule msichana kahaba, sababu Juda pia mke wake amefariki, mke wa Juda amefariki, so Juda hana. Juda akaona kahaba amejitanda vizuri, lakini amevaa ninja. Juda akaongea na kahaba walipane. Kahaba akamwambia, ukinilipa mimi nitakuwa wako. Na Juda hajui huyu msichana ni mke wa kijana wake. Juda akamwambia, mimi leo sijabeba chochote. Yule mwanamke akamwambia, we nipe mbuzi ama unipe kondoo. Akamwambia, sasa nitakupa na mimi sijabeba chochote. Akamwambia, kama utaleta nitakubali, lakini niachie kitu ambacho kitanifanya nikudai. Juda akachukua ile fimbo yake akapeana. Maandiko yanasema fimbo ya utawala iko kwa nani? Kwa Juda. Juda akachukua ile fimbo yake akafanya nini? Akapeana. Akakaa na huyu mwanamke kimwili. Baada yule mwanamke amebaki na ile fimbo tu. Baada ya muda yule mwanamke akashika mimba. Na aliposhika mimba akajificha. Juda akatuma yule rafiki yake, nenda uangalie yule mwanamke, ukimpata mpe huyu hii mbuzi akupe fimbo uniregeshe. Akienda anakuta hakuna mwanamke. Akauliza, jameni, kuna kahaba hapa? Akaambiwa hapa hakukuangi na kahaba. Ah, si juzi nilikuwa hapa na nilipata kahaba. Kaambiwa hapana, hakukuangi na makahaba. Yule mwanamke alijua Juda atapitia hapo na akajifanya kahaba na akashika mimba. Baada ya muda Juda akaambiwa mkaza mwana ameshika mimba, na ameshika mimba na hajaolewa, na kijana wako hajakaa na yeye. Juda akasema sheria ya Waisraeli auawe mara moja.
Huyo apigwe mawe afe, asiishi. So akashikwa anaenda kuuawa. Yule mwanamke akasema, jameni, ni kweli nimefanya makosa, nimezini, lakini kabla hamjaniua, ulizeni kwa area hizi, mwenye fimbo hii ndiye aliyekaa na mimi kimwili. Wakaanza kuuliza fimbo. Walipofika kwa Juda wakamuuliza, yule msichana wako amesema kabla hajauawa tuulize mwenye fimbo. Hii fimbo wajua mwenyewe. Juda alipoangalia akasema, hii ni fimbo yangu hii. Akawaambia, jameni, msimuue, mimi ndio mwenye makosa. Huyu mwanamke alipozaa akazaa mtoto mvulana. Huyo mtoto mvulana ndiyo akawa kwenye family line ya Yesu Kristo. I will prove, nitakusomea kwa Biblia. Genesis chapter number 38. I will read it very fast from verse 1. At that time Judah left his brothers and went down to stay with a man of Adullam named Hirah. There Judah met the daughter of the Canaanite man named Shua. He married her and made love to her. She became pregnant and gave birth to a son who was named Er. Si nilisema hivyo? Mtoto wa kwanza wa Judah ni Er. She conceived again and gave birth to a son named Onan. She gave birth to a still another and named him Shelah. Nakumbuka Shelah? Now, it was at Kezib that she gave birth to him. Judah got a wife for Er, his firstborn, and her name was Tamar. But Er, Judah's firstborn, was wicked. Ukitaja Tamar, hautakosa Samson. The name Tamar is very dangerous. I will tell you. Was wicked in the Lord's sight. So the Lord put him to death. Then Judah said to Onan, sleep with your brother's wife and fulfill your duty to her as what? As a brother-in-law, to raise up offspring for your brother. But Onan knew that the child would not be his. So whenever he slept with his brother's wife, he spilled his semen on the ground to keep from providing offspring for his brother. What he did was wicked in the Lord's sight. So the Lord put him to death. Judah then said to his daughter-in-law, Tamar. Unajua sasa Onan ashakufa. He said to Tamar, live as a widow in your father's house until my son Shelah grows up. For he thought he may die too, just like his brothers. So Tamar went to live in her father's house. After a long time, Judah's wife, the daughter of Shua, died. Na nilikwambia mke wa Juda alifariki. Okay. When Judah had recovered from his grief, he went up to Timnah. You remember Timnah? Samson, Timnah, Tamar, Timnah. Kwa kina Delila. Hiyo nitafundisha kuhusu territorial altars, mahali ambapo ni ukahaba ndio inakaa tangu jadi. Now, when Tamar was told your father-in-law is on his way to Timnah to shear his sheep, she took off her widow's clothes, covered herself with a veil to disguise herself, and then sat down at the entrance of Enaim, which is on the road to Timnah. For she saw that though Shelah had now grown up, she had not been given to him as his wife. When Judah saw her, he thought she was a prostitute, for she had covered her face. Amejipamba vizuri mpaka akavaa vizuri. Na Juda mke wake amefariki, akasema huu ni kahaba, niondoe kiu. Ndio maana huwa anaambia watu, mwanaume kaa kwa ndoa yako. Unaweza ukaondoa kiu na kiu ikakupata milele. Unaweza ukakata kiu, kiu ikakukata.
For she had covered his face, not realizing that she was his daughter-in-law. He went over to her by the roadside and said, "Come now, let me sleep with you." "And what will you give me to sleep with you?" she asked. "I'll send you a goat, a young goat from my flock. Will you give me something as a pledge until you send it?" she asked. He said, "What pledge shall I give you?" "Your seal and its cord and the staff in your hand," she answered. So he gave them to her and slept with her, and she became pregnant by him. After she left, she took off her veil and put on her widow's clothes. Meanwhile, Judah sent the young goat by his friend Adullamite in order to get his pledge back from the woman. But he did not find her. He asked the men who lived there, "Where is the shrine prostitute who was beside the road at Enaim?" "There hasn't been any shrine prostitute here," they said. So he went back to Judah and said, "I didn't find her." Beside the men who lived there, they said, "There hasn't been any shrine prostitute." Then Judah said, "Let her keep what she has, or we will become a laughing stock." Mi nashauri mtu, kwa hii Krismasi usizini, utachekwa. Kama uko na kiu, kunywa maji kwa nyumba yako. After all, I did send her this young goat, but did not find her. About 3 months later, Judah was told, "Your daughter-in-law Tamar is guilty of prostitution, and as a result, she is now pregnant." Okay. Judah said, "Bring her out and have her burnt to death." Achomwe akufe. Sababu akikufa, Shela ataoa. Nakumbuka. As she was being brought out, she sent a message to her father-in-law, "I am pregnant by the man who owns this." And she said, and she added, "See if you recognize whose seal and cord and staff these are." Mimi ni mjamzito, angalia hii fimbo ni ya nani? Si umesema ni wawe? Angalia hii fimbo ni ya nani? Then Judah recognized them and said, "She is more righteous than I, since I wouldn't give her my son Shelah." And he did not sleep with her again. When the time came for her to give birth, there were twin boys in her womb. As she was giving birth, one of them put out his hand. So the midwife took a scarlet thread and tied it on his wrist and said, "This one came out first." Kumbuka mambo ya twins ilianzia wapi? Kwa Yakobo. Sasa Judah anazaa twins. But when he drew back his hand, his brother came out, and she said, "So this is how you have broken out." And he was named Perez. So tumempata Perez. Then his brother who had the scarlet thread on his wrist came out, and his name was Zerah.